Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'ala albayta alharama qiyaman fihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Qala subhanahu wa ta'ala fi kitabihi alaziz ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minal faizina fawzan 'aziman fi dunya wal akhirah. Watukufu watazamaji wa kupitia elimu hii kupitia Africa Academy, tunaendelea na kozi zetu au darsa zetu zinazozungumzia ilmu ya hija au fiqhu ya hija. Walillahi alhamdu, tulizungumzia Maka na tarehe zake na fadhila zake, lakini pia tukaizungumzia mambo ambayo yanakatazwa kufanya katika mji wa Maka, lakini pia tukaelezewa yale mambo ambayo ni vibaya kwa haji kuyafanya. Na leo biidhnillahi taala wa tawfiqihi tutaizungumzia tena masala ya mashairi alhajj, maeneo katika hija ambayo bado Waislamu wanaotia nia ya kwenda kuhiji na wakafika katika maeneo ya eneo la haji au eneo la ibada ya Maka au Arafa. Wakaenda zao Maka, thumma wakaenda zao Mina, halafu wakaenda Arafa, wakaelekea Muzdalifa. Kwa hivyo maeneo yetu matukufu matatu leo biidhnillahi taala wa tawfiqihi tutayagusia bil ikhtisar. Tulilizungumzia suala zima la mwenye kutia nia ya ibada ya hija na akawa ameshapita katika kile kituo ambacho tutakuja kikuzungumzia huko mbele kwamba kuna miqat, kuna vituo maalumu mwenye kutia ibada ya hija, mwenye kutia nia kutekeleza ibada ya hija, basi anatakiwa apite moja katika vituo vitano ambavyo hivyo anatakiwa afike hapo, ahusishe moyo wake kwa kutamka maneno ya ibada aliyoikusudia. Imma atasema labbaik allahumma bil umra kama anaenda kutekeleza ibada ya umra, au atakwenda atasema labbaik allahumma bil haji kama anaenda kutekeleza ibada ya hija. Akitoka hapo eneo hilo la miqat, Muislamu huyo muumini huyo walillahi alhamdu ataelekea moja kwa moja Maka kwa kutekeleza kwanza ima ibada ya umra. Hususan naizungumzia kwanza ni ibada ya nguzo au ya aina ya haji ya tamattu. Ibada ya tamattu, baada ya kutoka kituo ambacho umetia nia, utaenda Maka moja kwa moja, utaanza kutekeleza ibada ya umra. Na ibada ya umra ni fupi. Ibada ya umra baada ya nia na ihram kuitia, unaenda kutufu mara saba, umemaliza, unaweza ukanywa maji ya Zamzam na kuswali raka mbili makamu Ibrahim. Baadaye unaenda Swafa na unarejea Marwa mara saba. Hatima yake baada ya kuomba dua unapunguza nywele na kunyoa au kunyoa. Ibada ya umra umeimaliza ndani ya msikiti wa Maka. Ama ibada ya hija, kama utakwenda katika mutamatti, mwenye kutia aina ya hija ya tamattu, bimaana tamattu maana yake unatekeleza umra, baadaye unapumzika kama siku 5 6, halafu unakuja kutia tena nia ya kutekeleza sasa ibada ya hija. Pale umetekeleza umra, sasa unatia nia kutekeleza ibada ya hija. Na unapofika hapo Maka na umeshapumzika, unatia nia kutekeleza ibada ya hija, basi unaposema labbaik allahumma bilhajj, unaondoka kuelekea eneo linaloitwa Mina. Tulifikia hapa eneo la Mina. Hapa tulisema tabaan unakwenda pengine kabla salati dhuhuri na unaswali rakaa mbili mbili salatu dhuhuri wal asri kasran jamaan, unazichanganya kwa pamoja.
Na baadaye unaweza ukaswali salatul maghribi wal isha qasran jam'an. Ukimaliza hapo usiku unafanya ibada zako, kusoma Qur'ani, unaleta talbia kwa sababu huko ni muhrim yani. Unaweza ukaleta adhkari mwenyewe, mnaweza mkatoa mawaidha, mkakumbushana mambo ya khairi au mambo yanayohusiana masala ya hija ili kujiandaa nayo kule ibada inakoendelea. Baada ya hapo utakuwa Muislamu wote wanatakiwa wawepo katika eneo hili la Mina, ambalo sasa tunalizungumzia, eneo ambalo kwa zama za kisasa kuna mahema mengi kabisa. Kwa kila taifa limepewa hema au mahema kuweza kuishi hapo kwa muda huo. Wataishi hapo siku hiyo ya mwezi 8, watakaa hapo, watalala hapo. Kuamkia kwake ni mwezi 9 kuelekea Arafa. Lakini pia watarejea hapo kulala katika eneo la Mina katika mwezi 11, mwezi 12, na yule anayependa zaidi kupata kheri au takwa kuongeza imani yake akafika mwezi 13. Ile faman taajjala fi yawmaini fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa, mwenye kucha Mungu zaidi basi wanabakia mpaka mwezi 13, lakini ruhusa kwa mwezi 12 imetolewa. Kwa hivyo tutakuwepo mwezi 8 Mina, mwezi 11, 12 pamoja na mwenye kuongeza mwezi 13. Eneo la Mina nafikiri taban tumelieleza kwa ufupi. Tunaingia tena katika eneo jingine ambalo linaitwa eneo la Muzdalifa. Eneo la Muzdalifa ni baina ya Arafa pamoja na Mina. Eneo la Muzdalifa liko baina ya Arafa pamoja na Mina. Na eneo hili la Muzdalifa ni eneo ambalo ndani yake kunapatikana masjid, msikiti mmoja mkubwa unaitwa Masjidul Khaif, upo katika eneo hili la Muzdalifa. Ni Mash'ar al-Haram. Ni Mash'ar al-Haram. Kwa hivyo ni sehemu ambayo Waislamu baada ya kutoka eneo la Arafa, baada ya kuzama kwa jua, Waislamu walioko Arafa ambao wameingia pale mwezi 9 alfajiri, wapo pale, wamekaa pale mchana kutwa na ibada zao, na wana pale pia taban wanasali salati dhuhri wal asri kwa kuchanganya. Wakiwa Arafa wanasali salatu al-asr dhuhri wal asri kwa kuzichanganya pamoja kwa rakaa mbili mbili kasran. Hatimake wanabakia hapo na mpaka kuzama kwa jua. Lakini muda huo si wa kubakia tu, ni muda sasa wa kuomba hizo dua. Dua zote ambazo wewe unataka kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi zimimine hapo katika eneo la Arafa. Hapo kama una lugha ya Kiswahili omba, kama unajua Kiarabu omba, lugha yoyote. Allah subhanahu wa ta'ala ni alim, alim bikulli lugha. Lugha ni zake mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, ni alim kwa kila lugha. Kwa hivyo Allah ni allamul ghuyub. Kwa hivyo tunahitaji pale tuombe dua. Ndugu yangu katika imani, utakapopata fursa ya kwenda eneo hili la ibada, basi jitahidi sana sana kukaa mwenyewe fardiyan, peke yako, kusema na kuzungumza na Mola wako. Allah subhanahu wa ta'ala yupo karibu sana siku hiyo ya Arafa na waja wake. Anawasikia wote waja wake. Wengi tunakiri madhambi yetu pale, ya Rabbi, mimi nimekosea hili, ya Rabbi nisamehe, ya Rabbi kuna sala nyingine zitakuwa zimeniponyoka sikuweza kuzisali, ya Rabbi mimi pengine udhu wangu ulikuwa na matatizo, ya Rabbi nikubali ibada zangu zote, ya Rabbi mimi. Yani uombe dua, ulie na Mola wako siku hiyo, siku ya Arafa. Subhanallah, ukipata fursa hiyo ndugu yangu katika imani, msikilizaji na mtazamaji, basi utakuwa umepata kheri moja kubwa kabisa. Malaika pale wanashuka kutizama kheri za waja wanaojidhalilisha mbele ya Mola wao kwa kumuomba kwa kila jambo, kwa kila lugha Allah anaomba. Kwa hivyo watakuwepo katika eneo hilo la Arafa kwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wakitoka hapo sasa, baada ya kuzama kwa jua, wataelekea eneo linaloitwa Muzdalifa, ambao ni pahala ambapo pia wanatakiwa waupitishe usiku pale. Wataswali salatul isha na magharibi pale. Taban wakifika wengi ni salatul isha, kwa hivyo watachanganya pale na hatima yake wataomba dua na wenye kuleta adhkar. Si lazima ulale, lakini usiku ukupitie ukiwa Muzdalifa.
Usiku kupitie mwezi wa kuingia mwezi 10, ukupitie ukiwa katika eneo hili la Muzdalifa, na ukae pale uswali swalatu subuhi pale. Ndio sunna. Ama imetolewa udhur kwa wale wenye matatizo maalum kutokana na afya zao, basi waondoke mutasafu laili, usiku ushapindukia kuanzia saa 7 saa 8 za usiku, wanaruhusika kutokana na udhuru wao. Lakini ama alokuwa hana udhuru wowote, basi anatakiwa awepo pale, alale pale. Wengi wanalala kwa sababu hapana mahema, ni eneo la chini, ni jangwa tu, pana mchanga, pana mawe. Ulale mpaka alfajiri, uswali. Baada ya hapo tena utaondoka na kuelekea eneo la Jamarat. Eneo la Jamarat ni moja katika maeneo ya mashair yaliyopo katika eneo la Mina na Muzdalifa. Lakini tabani hili tunasema Jamarati asilimia kubwa liko katika eneo la Mina. Jamra manake ni hasadu saghir, yani vijiwe vidogo vidogo, bimaana jamratun ni shay'un habatun saghira, ni kijiwe kidogo kabisa. Kijiwe hichi unakwenda kukitupa katika eneo maalumu lililotengwa, ambalo tukirudi nyuma tukiangalia sasa kile kisa cha baba yetu, baba wa mitume Nabii Ibrahimu alayhi salam, ambapo alimchukua mwanawe kutaka kwenda kumchinja kule katika eneo la Mina, na Iblis laanatullahi akawa anamfata akamwambia, usimchinje mwanao, hakika unampenda. Nabii Ibrahimu alayhi salam akawa anachukua hivi vijiwe kumpiga yule sheitani Iblis. Anakwenda mara ya kwanza akampiga, mara ya pili. Kwa hivyo haya maeneo yatakuwa ni matatu. Kuna tunaitwa jamratu sura, jiwe dogo la kupiga vijiwe vidogo, alwusta la kati na kati, na alkubra na eneo la kupiga jiwe kubwa. Kwa hivyo ile ishara au ramizi zilizokuwa akizifanya baba yetu alayhi salam Nabii Ibrahim, basi hapa ndo tutapata kutekeleza na sisi mfano wa yale ambayo alikuwa akiyafanya baba yetu Nabii Ibrahim alayhi salam. Kwa hivyo tutakuwa katika eneo la Jamarat, na pale kuna mawe matatu au kuna viguzo vitatu ambavyo tutakuwa tutavitupa. Siku ya kwanza walillahi alhamdu, siku ile ambayo tumetoka Muzdalifa, siku ile ambayo tumetoka Muzdalifa tutapiga vijiwe saba. Tutapiga vijiwe saba. Ama siku ya pili ya mwezi 11 tutapiga vijiwe 7 mara 3 21, na mwezi 12 tutapiga 7 mara 3 21. Maanake kila jiwe sughra wusta ni 7 7 kwa mawe matatu ni 21. Kwa hivyo hapa tutakuwa tumetekeleza kama vile Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema, khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu ibada au matendo ya ibada ya hija. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam naye alifanya kama hivi kuonesha waumini nao wote wanaomfuata yeye watekeleze mfumo wa kutekeleza ibada hii ya hija kwa kutupa vijiwe katika maeneo haya ya Jamarati Sughra, Jamarati Alwusta na Jamarati Alkubra. Hapa kila Muislamu anatakiwa tukufu katika imani aweze kutupa vijiwe. Lakini kwa kuongezea ni kwamba eneo hili kwa kweli linakuwa na fujo zamani. Ilikuwa ni Waislamu wengine kwa kweli ndio hupoteza maisha eneo hili, kwa sababu eneo lilikuwa halijatanuliwa, lilikuwa ni dogo sana na watu ni wengi. Lakini alhamdulillah, kwa taufiki yake na uwezo wake na rehema zake amejalia maarifa ya wanadamu kulitanua eneo lile, ile ishari ipatikane pale ya kutekeleza ile ibada yenyewe. Kwa hivyo alhamdulillah, na wakatekeleza ibada hiyo. Kwa hivyo sasa hivi walillahi alhamdu, kuna adraj, kuna madaraja. Wa chini wanalipiga jiwe lile au kiguzo kile, wakati kuna njia maalum wanapiga kiguzo kile, wa juu wanaingia na kupiga kiguzo kile. Kwa hivyo msongamano umepungua kwa 90%. Hakuna tena kuumizana na kuuana pale, kwa kwamba kila mmoja anataka atekeleze.
Kwa kuongezea hilo hilo, watukufu katika imani, tunaweza tukaona kwamba hata wengine wenye uwezo wanatiwa kwa ndege kupitia juu, kwa sababu kumejengwa madaraja juu, basi wanatua na helikopta zao pale, wanashuka wanaenda kupiga jamarat, lakini halafu wanapanda helikopta zao na wanaondoka. Kwa hivyo hayo pia yanafanyika. Lengo ni kutekeleza jambo hili la jamra, kutusha kile kijiwe kama ilivyokuwa sunna na alivyofanya nabii yetu Ibrahim baba wa mitume, ambao katika sula la kutaka kumchinja mwanawe na hakuwahi kumchinja baada ya kumwekea kisu, ikaonekana dhamira ya kutekeleza amri ya Allah inatakiwa itekelezwe, na akayuko tayari kutekeleza, anampenda Allah zaidi kuliko kumpenda mwanawe. Allah akamwambia nimeamini mja wangu kwamba unanipenda zaidi kuliko mwanao, na baada yake sasa usichinje tena mwanao, mchinje huyu kondoo. Allah subhanahu wa ta'ala kwa taufiki yake na rehema zake akamtoa mnyama kutoka katika pepo, ina masanga kondoo au mbuzi, akamletea kupitia Jibrili, akaja pale akaambiwa, faqad saddaqta ru'ya, ndoa yako umeithibitisha, ndoa yako ya ukweli umeithibitisha ya Ibrahim. Badala yake sasa chukua kondoo huyu mchinje na mwache mwanao. Allah subhanahu wa ta'ala akambariki. Na ndio maana basi mahujaji baada ya kutupa mawe na wao wanatekeleza jambo zima la suala la kuchinja. Kwa hivyo ibada ya hija ina utaratibu wake kama tulivyoeleza. Tumetoka Maka tukiwa na nia tayari na ihramu yetu tushavaa tayari, kama tumepanda mabasi kuelekea eneo la Mina. Mina pale tumeswali, tumepumzika, tumekula, tumeenda haja kama kawaida maisha ya kibinadamu yanavyoishi. Tumetekeleza mambo mbalimbali ya kiibada, hatujautupa muda wetu kwa mazungumzo. Tumetoka hapo alfajiri yake ya mwezi 9 tumeelekea Arafa, tukaomba madua mengi, walillahi alhamdu, tukubalie. Baada ya hapo tukaelekea eneo la Muzdalifa. Tulipomaliza Muzdalifa pale tukalala mpaka alfajiri, tukaswali pale. Baada ya hapo tukaelekea Jamra kwenda kutupa vijiwe, na tukasema siku hiyo tutatupa vijiwe 7, na baada ya hapo tutaelekea ima kwanza kwenda kuchinja mnyama mfano wa mbuzi. Kwa kila hujaji anatakiwa mfano au mnyama mmoja mbuzi achinje. Kama ni wengi wanaweza wakachanganya, wanaume Waislamu 7 wakachinja ng'ombe, kwa 7, mbuzi kwa mmoja, 7 kwa ng'ombe au ngamia. Kwa hivyo baada ya hapo wanachinja, wanaelekea moja kwa moja Maka kutekeleza tawafu ya hija au tawafu al-qudum, wanaenda kuzunguruka mara 7 pamoja na Safa na Marwa. Wakimaliza hapo wanakata nywele, wakimaliza hapo wanarejea tena Mina mwezi 11, 12. Kazi ya kuifanya Mina ni kutupa mawe Jabari Sughra mawe 7, Wusta 7 na Kubra 7. Wanatupa mawe 7 7 katika kila ile nguzo ambayo tulizungumza nyuma, ambayo ni nguzo tatu zile ambazo anatakiwa azifanye haji kuzitupia mawe 7 7. Kwa hivyo ataifanya mwezi 11, ataifanya mwezi 12 baada ya zawali kutenguka jua atakwenda, na ataifanya mwezi 13 kwa wale ambao wanapendelea kupata kheri zaidi na kubakia katika mji ule kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si kama hawapati radhi wote jamani. Ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kadri unavyoikithirisha kuifanya vizuri zaidi, basi wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo naye unajikurubisha kwake na Allah kupata radhi zake zaidi. Na ndio maana pale Allah akasema faman taajjala fi yawmaini, atakaye kutanguliza siku mbili, akaona baada ya siku mbili mwezi 11 na 12 aondoke, fala ithma alaihi, hana baya huyo kwamba kakosea au kapunguza katika ibada yake, la.
Waman taakhara, na yule atakayechelewesha akabakia mpaka mwezi 13, fala ithma alaihi, hana baya wala hajaharibu ibada. Liman ittakaa, huyo atakayeongeza 13 mwenye kumcha Mungu zaidi, maanake anafanya kadri ya zaidi apate zile radhi za Allah. Na baadhi ya nchi au baadhi ya taasisi za hija wapo ambao wanabakia mpaka mwezi 12 na wapo ambao wanabakia hadi mwezi 13. Ruhusa ipo na fadhila nyingi Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziweka. Kwa hivyo kupitia hilo, kwa hivyo tutakuwa hapo tumeweza kuyafahamu maeneo matukufu ambayo mahujaji biidhnillahi taala wa tawfiqihi wataweza kutembelea na wataweza kukaa huko kwa muda huo tokea mwezi 8 mpaka mwezi 13. Nafikiria ukizungumzia hija utaiona labda jambo moja kubwa sana, itakuwaje utekelezaji wake, mbona nahisi zito? La, ndugu yangu katika iman, hakuna zito mbele ya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah alivyosema, walillahi ala nnasi hijjul baiti liman istataa ilayhi sabila waman kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine anasema wa atimul hajja wal umrata lillah. Ni amri zote, ni amri za kutekeleza nguzo hii kubwa kabisa, watukufu katika imani, nguzo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala mja akiitekeleza na Allah akairidhia kwa kuikubali, mja yule hurejea katika nyumba yake au alikotoka akiwa hana tena dhambi, Allah akashamsamehe. Ndugu zangu katika imani, duniani si pahala pa matarajio ya kudumu ya kuishi mwanadamu, ni pahala pa amali ambalo mja anatakiwa yeye atekeleze amali zake zikamsaidia kwenye maisha ya kudumu huko akhira. Na maisha ya akhira ni namna mbili, ima maisha ya janna, Allah tujalie miongoni mwa hao, ima maisha ya moto wal khasara, na haya Allah tuepushe nao. Ndio maisha mawili yaliokuwa hayana muda tena wa kumalizika. Kama ni kheri, basi za pepo utapata kheri na neema za Allah subhanahu wa ta'ala, na kama ni moto na Allah tukinge nao, basi itakuwa ni kitu cha kuendelea. Mja ambayo kama wewe unavyotumia jambo lako la kuendelea na ukaona halimaliziki, basi nao moto unakuwa haumaliziki, na Allah tukinge nao. Lakini ibada ya hija inakutakasa nafsi yako, inakujenga imani yako, inakupa utamu wa maisha yako, na inakuweka thabit lillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu katika hija tutajifunza mambo mengi ndani yake, mambo ambayo mja anayaona wazi wazi katika hali ambayo anaikabili nayo. Tukiacha hayo tuna nini ya kuongezea, lakini utaona kwamba wanadamu wote wanapotoka katika nchi yao wanakwenda kule wakiwa na kivazi kimoja. Akina baba wote wanaume wana maguo meupe, nchi zote duniani wana maguo meupe. Ama ihram ya kina mama tutakuja kuizungumza, ni nguo yote yenye stara, lakini kwa nini kina baba lazima avae maguo meupe, mashuka mawili yasiyoshonwa? Mashuka mawili yasiyoshonwa. Hii ni dalili wazi kuonesha kwamba inatukumbusha kwamba jamani, siku ya Kiyama tutakuwa katika hali kama hii, tutakuwa sote namna moja, Allah atatuhukumu pale. Tumefahamiana eh? Lakini pia kuonesha uwezo wa Allah kuwakusanya umma wake kwa kila mwaka eneo moja tukufu kama lile. Hii ni taufiki na uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kuona ana uwezo mkubwa kabisa. Kuna fadhila nyingi kuonana na kujuana hali baina mataifa na mataifa, na pale inapatikana umoja katika Uislamu, inapatikana na kukumbusha mauti kwamba ukifa lazima maguo haya mawili utafunikwa nayo na mambo mbalimbali. Mja atakuwa anakumbuka na kujiweka tayari kwamba mimi ya Rabbi, haya nayaamini na yakubali kwamba ipo siku nitaondoka na nitakuwa katika hali kama hii. Kwa hivyo kuonekana wazi katika ithbati ya ibada ya hija, inaonekana wazi kwamba tunapokuwa katika maeneo ya Maka tunatekeleza mambo mbalimbali Ambayo tunaigiza kwamba yatajitokeza katika zama zinazokuja za maisha yetu, kuonesha wazi kwamba tumekushanywa pale, hukumu ya Allah itapita kama tutavyosimama siku ya Kiyama, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwepo na atawahukumu waja wake kwa matendo yao waliyoyafanya. Kwa hivyo tumejikushanya pale Alkaaba, tuonekana wazi kwamba sote sisi tumemwamini Allah na tunaridhia amri zake na tunatekeleza amri zake ili kupata nusura yake na radhi zake. Kwa hivyo ibada ya hija, watukufu katika imani, inakuwa katika mambo mbalimbali ya faida kubwa. Ukiachia Ramadhani ambayo ina Lailatul Qadr, lakini hija inakufutia wewe madhambi yote uliyomkosea Mola wako, Allah akiikubali. Si hilo tu, tumeizungumza katika kipindi kilichopita, tunaona kwamba ibada ya hija ukisali katika msikiti wa Maka unapata fadhila ngapi za sala? Tumelizungumza sala moja ni sawa sawa na 100,000 usiokuwa msikiti wa Maka. Fadhila hii ndugu yangu, tukasema sala ile moja kama utaweza kuipigia hesabu bani sawa sawa kwamba fadhila zake umesali miaka wastani wa miaka 86. Wewe unaswali tu swala za fardhi haikupiti hata moja kwa swala ile moja utakayoiswali msikiti wa Maka. Je, hili ni dogo ndugu yangu katika imani? Adhkari utakaokuwa unazitoa katika msikiti wa Maka, umo ndani ya msikiti wa Maka, basi adhkari zile katika imani zina fadhila kuliko adhkari zilizokuwa nyumbani, zinapandishwa daraja. Allah anazipa daraja ndugu yangu katika imani. Kwa hivyo tunaona wazi kwamba ibada ya hija ina wajibu na ina fadhila kubwa, wala haithaminiki na gharama. Ukasema mbona gharama ni kubwa? La, kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye ibada yake kubwa kama hii, wala usiangalie gharama. Hata ukaambua milioni 50, toa ukatekeleza jambo ambalo litakupa furaha ya moyo wako, na Allah tujalie ni miongoni mwa kuweza kutekeleza na kupata uwezo wa kutekeleza ibada ya hija na kutukubalia ibada zetu sisi na wazazi wetu ambao wameshatangulia mbele ya haki. Awajalie kheri na kuwapa fadhila za ibada ya hija kwa dua zetu tu, hata kama hatuna uwezo, na atuwafikishe katika kila kheri. Baada ya hayo machache, inshallah tunakushukuruni sana kwa kutusikiliza na kuangalia kwa idhaa yetu hii ya Africa Academy katika kipindi chetu hichi cha hija. Wa barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.